Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, siku ya leo nachukua fursa hii kwa ajili ya kutoa faida juu ya wale watu ambao wanaandamwa na uadui, unateswa na watu, unapata hasadi za aina mbalimbali. Sasa kikubwa unachotaka kufanya, maana yake kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya ule uadui ambao unafanyiwa. Mwenyezi Mungu yeye ndio anajua mfanyaji ni nani. Pale ambapo unapomlalamikia Mwenyezi Mungu, takhabari ya manani iwe kun fayakun. Unapomwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mchawi mwangamize, mithili ya Firauni, shahada asiitimize, wala maji kikombeni, umkate yake pumzi akauke kama kuni, takhabari ya manani iwe kun fayakun. Sasa basi, unaposema maneno hayo, lakini tumia surati Lahabi. Surati Lahabi maana yake ni tabbati yada abi lahabi hu wa tabba, tabbati yada abi lahabi wa tabba. Naona utatumia sura nzima hiyo, utaisoma tabbati yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayaslana na kuendelea. Utaisoma hiyo nzima ilivyo, maana yake utasoma mara 7 au mara 11 au mara 21. Wakati unasoma hayo, kama wamjua huyo adui, basi utamtilia nia kwa kutaja jina lake. Lakini kama huyo adui haumjui, basi usitaje jina lake, isipokuwa we utatia nia kwa yule ambaye anayekufanyia uadui. Mwenyezi Mungu haurejeshe uadui katika himaya yake yeye mwenyewe aliyetuma uadui huo. Unarejesha uadui kule ulipotoka kwa kupitia surati Lahabi, tabbati yada abi lahabi huwa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, na kuendelea mbele. Kwa hiyo utasoma hii mara 7 au mara 11 au mara 21. Utafanya hivyo wewe, adui yoyote ambaye alikuwa anakufanyia uadui, basi utatia nia kwa kusema uadui huo uweze kurudi kule ulipotoka. Na kama unamjua basi taja jina lake, basi Mwenyezi Mungu atampa pigo mtu huyo. Yaani kwa kutaja jina lake ama kwa kumtilia nia kwa kusoma sura hii, kwa sababu sura hii iliteremka kwa ajili ya Abu Lahabi pamoja na mkewe. Kwa hiyo maana yake ni kwa ajili ya kuweza kufanya pigo. Mwenyezi Mungu aliwapiga hawa, aliwaangamiza hawa kwa sababu walitaka kumfanyia, walikuwa wakimfanyia madhila Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata wewe unapotaka kufanya hivyo, basi fanya kwa hivi nilivyokuelekeza. Lakini vile vile kuna mambo mengine huwa yanatokea, kimfano kwa kupitia hii surati Lahabi tabati yada hii, yoyote yule ambaye anayejiona una madeni, nia ya kulipa unayo, uwezo wa kulipa huna, soma hii mara 7 au mara 11 au mara 21. Narudia, yoyote mwenye madeni, una nia ya kulipa ila uwezo wa kulipa huna, soma hii, dumu, fanya hivyo. Utasoma hii sura mara 41. Soma mara 41 kwa wewe ambaye una tatizo la madeni. Soma mara 41, Mwenyezi Mungu Atakuwezesha kuyalipa hayo madeni kwa hao wanayekudai. Soma kila siku mara 41, kila siku soma mara 41. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, atakuwezesha kuwalipa hao wenye madeni. Kuna mambo mawili, Mwenyezi Mungu anaweza akakuwezesha ukapata fedha ukawalipa, ama Mwenyezi Mungu akawajaza roho ya imani wakakusamehe ile haki wanaokudai. Vile vile hadi hapo tayari utakuwa umetekeleza nia yako. Kwa hiyo insha Allah, shime alaikum, yoyote yule mwenye mitihani hii tumia surati Lahabi, tabbat yada abi lahabihu wa tabba ma aghan, na kuendelea mbele kwa idhini ya la ilaha illa Allah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.